Ni kusema sura za Biblia. Sikia nikwambie mzazi, Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu, na watoto wanaokuja kusema hapa neno la Kristo limekaa ndani yao.
Yesu asifiwe. Naitwa Joyce Dismas Kiza. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Brian Ebenisaya. Naenda kusoma Zaburi ya 23. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maisha majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa ndani ya milele. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Caroline Joseph Mgata, nipo darasa la kati na miaka 11. Nakwenda kusoma kitabu cha Zaburi. Hiki kitabu ni kitabu cha 19 kutoka Mwanzo, na aliyekiandika kitabu hichi ni Mfalme Daudi. Watu tufungue Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi 24, naombeni nisikilize. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingia nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama nikipanda juu mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbaa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza itanifunika na nuru nizungukiayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku angaza kama mchana. Giza na mwovu ni sawasawa. Maana wewe ndiye uliumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikuhusika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliona kabla sijakamilika, chooni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, kwa jinsi ilivyokuwa kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo nikali pamoja nawe. Ee Mungu uliyetunganisha waovu, enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wakuasio wakuasi kwa ubaya, adui zako wataja jina lako bure. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikirike nao wakuasio? Na wachukie kwa ukoma wa chuki, wamekuwa adui kwangu. Ee Mungu, nichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Moses Alex na miaka 7. Nasoma darasa la watoto, nasali kwa Mchungaji Brown Mwakipesile. Zaburi ya 100. Maana mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoeni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa maisha yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, himidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Rachel Filipo, nina miaka 12, ninasoma darasa la watoto wa kati. Nitakwenda kusema kitabu cha Warumi sura ya 13. Kitabu cha Warumi ni cha 45 kutokea Mwanzo na pia ni cha 6 kutokea Mathayo na kimeandikwa na Mtume Paulo. Naombeni mnisikilize. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi nao wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana uchukua upanga bure. Kwa kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, mlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakihudumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote iliyojumlishwa na neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, bali pendo ndilo utimilifu wa sheria. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavae matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bali vaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.